Sehemu ya 12, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Soraya pamoja na mama yake walikubaliana kwamba Leila akitoka kule chooni basi ampeleke hospitali na kisha yeye aelekee kule shambani kwa ajili ya kupanda ile miche. Lengo la mama yake pamoja na baba yake ni kumuondoa pale Soraya ili wageni waje na ile posa, alafu Soraya akirudi iwe kama ni surprise kwake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu pia anapatikana kwa nambari yake ya 0717 924 403. Kama hautaipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi simulizi hii utaipata katika application ya SmixApp ambayo hii inapatikana Play Store. Unaweza kudownload kwenye simu yako ukaenjoy simulizi nyingi zilizopo huko. Mama Hilda alipokelewa vizuri sana na Babu Mabudi. Karibu sana mwanangu, karibu sana na tena umekuja mapema sana, itakuwa ni vizuri sana umewahi, alizungumza vile Babu Mabudi huku akiwa anamuonyesha Mama Hilda aingie ndani ya kile kijumba cha mganga. Asante sana babu, tunajua kwamba mambo inabidi yafanyike mapema, alijibu vile mamake na Hilda huku akiwa anaingia ndani bila kujua kwamba alikuwa ameandaliwa nini siku ile. Na mara baada ya kuingia ndani, babu naye alifuatia nyuma yake na alikuwa anamtathmini kwa kumtazama maeneo ya mgongo mpaka makalioni, mpaka mama huyu alipokaa kwenye kipande cha ngozi. Nadhani ndicho ambacho huwa kinatumika pia kama kitanda cha mzee Mabudi, maana hakukuwa na kitanda wala godoro mle ndani ya kibanda cha udongo cha huyu babu Mabudi. Haya mwanangu, habari za huko nyumbani sasa? Alisalimia vile mzee Mabudi huku akiwa anakaa kwenye kigoda pembeni ya kile kipande cha ngozi ambacho mamake na Hilda alikuwa amekaa na kukifanya kile kinguo ambacho alikuwa amejifunga babu huyu kishindwa kulihifadhi dudu ambalo kiukweli lilikuwa linaleta vurugu kwa kusimama simama hovyo hovyo na kuyafanya macho ya mama Hilda yapate nafasi ya kuiona dudu ya mzee huyu ambayo ilikuwa imeinuka na kuacha kengele zikiwa zinaning'inia tu. Nyumbani ni salama kabisa mzee. Nimekuja kutekeleza agizo kama ulivyoniambia, alizungumza vile mamake na Hilda huko macho yake ya wizi alikuwa anatazama dudu la babu huyu ambaye kwa haraka haraka hata yeye alikuwa anafaa kwa babu yake kabisa. Sawa kabisa mwanangu, ni vyema sasa umekuja mapema, alizungumza vile mzee Mabudi huku akiwa anainuka na kuelekea kwenye kona ya chumba kile. Alifunua mtungi ambao ulikuwepo katika eneo hilo na kutoa vyupa viwili, akakichagua chupa kimoja na kisha kufungua, akanywa maji yaliyopo ndani ya chupa kile na kisha kukirudisha mtungini, na kisha alichukua chupa cha pili na kurudi nacho pale ambapo alikuwa amekaa mamake na Hilda. Na haya mwanangu, hebu kunywa haya maji mara mbili, alizungumza vile mzee Mabudi huku akiwa anampatia mama Hilda ile chupa ya maji, naye alifungua na kisha kunywa mafunda mawili kama alivyokuwa ameambiwa, na kisha alimtazama babu Mabudi ambaye sasa alikuwa anaelekea kwenye mti wa katikati na kisha kufungua mkoba fulani ambao ulikuwa umetundikwa kwenye nguzo ya mti ule pale katikati ya kile kilinge. Tayari nimekunywa babu, alizungumza vile mama Hilda ambaye alikuwa tayari ameshakunywa dawa ile ambayo alishangazwa sana na utamu wake na ilimfanya hata midomo yake ijisikie vizuri sana. Ongeza tena mafunda mawili, alizungumza vile mzee Mabudi ambaye kimoyomoyo alikuwa anajisemea tu, shauri yako. Aliwaza vile huku akiwa anamtazama mama Hilda kwa jicho la pembeni na kumuona akiwa anakunywa ile dawa. Safari alikuwa anaongeza mara mbili zaidi. Nadhani ilikuwa ni kutokana na utamu wake dawa ile. Babu alizidi kutabasamu tu. Tayari babu, niongeze nyingine? Aliuliza vile mama Hilda. Hapana, utaongeza baadaye, alijibu vile babu Mabudi, sababu alikuwa anajua tabia ya juisi ile ya matunda ya mbura ambayo mama Hilda alikuwa anadhania kwamba ilikuwa ni dawa. Ni matunda ambayo yanapatikana kwa wingi sana kusini mwa Afrika, kuanzia ukanda wa mkoa wa Ruvuma kwenye mbuga ya Selous. Hupendwa sana na wanyama kama vile tembo pamoja na nyati ya mafaru. Ni tunda ambalo huwaongezea wanyama hao hasa wa kike hamu ya kuhitaji dudu, hasa kipindi chao cha kupandwa na joto kali. Kwani hauna nyingine ya baadaye babu? Aliuliza vile mama Hilda huku akiwa anavizia nafasi ya kunywa tena. Hiyo haitakiwi kabisa uzidishe, alizungumza vile mzee Mabudi huku akiwa anapekua mkoba wake uliokuwa umetundikwa na kisha kaibuka na kijifuko cha ngozi ambacho kilikuwa na dawa, yani kile cha juzi ambacho kilikuwa na dawa nyeusi. Na kwa mama Hilda alikuwa anatumia nafasi hiyo kunywa ile juisi ambayo yeye alikuwa amechukulia kwamba ilikuwa ni dawa tamu. Safari alikuwa amegugumia kwa nguvu sana, hata babu alipogeuka Tayari alikuwa ameshaiweka chini tayari na kujikausha kama vile alikuwa hajanywa hivi. Haya mama wetu, tulia hapo, dawa ifanye kazi sasa, alizungumza vile mzee Mabudi huku akiwa anaweka kile kijifuko cha ngozi kwenye kipande cha ngozi ambacho alikuwa amekalia mama Hilda, na kisha alitoka nje akiwa anamwacha mama Hilda akiwa amekaa pale pale ndani. Alikuwa analitazama lile kopo la dawa na kisha kutabasamu kama vile fisi alikuwa ameona mfupa, na kisha alimtazama babu Mabudi ambaye huyu alikuwa anapotelea nje ya lile banda lake tu, na ile kupotea tu likawa ni kosa. Mama Hilda akakamata ile chupa na kisha kuipeleka mdomoni mpaka anaishusha. Baada ya tayari ile dawa ndani yake ilikuwa imeshaisha yote. Huku nyumbani kwa Bwana Mahmudi, mara baada ya Soraya kuondoka na Leila, yeye akiwa anaendesha gari haraka sana, pilika pilika za maandalizi ya wageni zikaanza, hasa kwa maandalizi ya chakula na vinywaji. Maana ukiachilia mbali ugeni wa heshima wa viongozi wa baraza la wazee wa mkoa wa dini, lakini pia tukio lililokuwa linafuata lilikuwa ni kuleta barua ya posa kwao, ambalo lilikuwa ni tukio muhimu sana, maana aliyekuwa analetewa barua alikuwa ni binti yao wa pekee kabisa Soraya. Wakati nyumba kubwa yanaendelea hayo, huko nako Taaribu alikuwa ameshapiga simu kwake na Vitus kwamba tayari Soraya alikuwa ameshatoka na alikuwa anaelekea hospitali, na akitoka hapo anaenda shambani yeye peke yake. Sasa fanyeni fasta muwai kule shambani kule, alikuwa anasisitiza vile Taaribu ambaye alikuwa anauona utajiri ukimjia kwa kasi kweli kweli wakati anafanya mawasiliano hayo. Ndipo akasikia mlango alikuwa anagongwa. Alikata simu na kwenda kufungua mlango, na mgongaji mlango huo hakuwa mwingine, alikuwa ni mlinzi wa nyumba hiyo ya Bwana Mahmudi. Wanaitwa na mzee, kuna mbuzi wawili wanatakiwa kuchinjwa na kutengenezwa, alizungumza vile mlinzi, na hapo Taaribu alienda kujiandaa kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna kitu gani leo mpaka wanachinja mbuzi wawili? Aliuliza vile Taaribu ambaye hakuwa anajua kabisa taarifa ya binamu yake Soraya kuletewa barua ya posa. Kijana Higino Frenki, ama kijana mpole mwenye mdomo mzito katika kutongoza wanawake, hakutumia muda mrefu sana kufua nguo zake chache ambazo alikuwa ameenda nazo mtoni. Alimaliza kufua na kisha alioga huku akiwa anawaza tu vitu vyake vya ajabu tu. Alikuwa anavuta picha kwamba yuko na mwanamke mzuri sana kwenye maji yale ya mtoni akiwa anaogelea naye, na huku alikuwa anarushiana maji kama michezo ya kimapenzi hivi, kama ambavyo alikuwa anatazama kwenye video. Hata alipomaliza pia kuoga na kujikuta yuko peke yake, aliongeza ndoto za kijinga kwa kuvuta picha kwamba yuko na msichana wake mzuri kweli kweli. Walikuwa wanatoka kule mtoni na kuelekea nyumbani, huku yeye alikuwa anamsaidia mpenzi wake huyo kubeba maji kichwani, na kwa mpenzi wake alikuwa amebeba nguo alizokuwa amezifua. Nasema kwamba ni mawazo ya kipumbavu kwa sababu vitu hivyo vyote alikuwa amevibeba yeye mwenyewe, ikiwa mkono wa kushoto alikuwa ameshika ndoo na mkono wa kulia alikuwa ameshika kifurushi kidogo cha nguo kama saba hivi ambazo alikuwa ametoka kuzifua. Higino safari aliona kwamba itakuwa ni vyema kama akipita barabarani, maana kule vichakani nyasi zilikuwa zinamuwasha sana kutokana na kwamba tayari alikuwa ameshaoga, na huo ndio ulikuwa ni utaratibu wake wa siku zote. Lakini leo alikuwa amejiongezea na akatabia kujivutia taswira ya kwamba yuko na mwanamke mmoja mzuri sana, na tena mavazi ya nguo nzuri nilizomnunulia da. Alikuwa anawaza vile Higino ambaye katika mawazo yake ni kwamba wakati anatembea barabarani na huyo mpenzi wake, watu waliokuwa wanapita njiani walikuwa na washangaa tu na walikuwa wanawatazama kwa matamanio kweli kweli. Na hakika mawazo ya kijana huyu Higino pia alitaka kupelekea kuwa chizi sasa, maana hata wakati akiwa anatengeneza taswira ya kwamba kuna magari yanakuja na kisha kuwapita, huku dereva ama abiria wa magari hayo walikuwa na washangaa tu yeye pamoja na mpenzi wake. Na hata aliposikia ungurumo ya gari la kweli lilikuwa linakuja, yeye bado alikuwa anaivuta taswira ya dunia yake ya kufikirika tu bado. Dakika 10 zile katika mamake na Hilda akiwa ndani ya banda la babu Mabudi peke yake tu alikuwa anasubiri dawa ifanye kazi kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Kama Hilda naye alikunywa hii dawa siku ile, mbona atakuwa alifaidi sana jamani, alikuwa anawaza vile mama Hilda ambaye ni kama alikuwa ameanza kuwa na hali fulani isiyokuwa ya kawaida kwenye mwili wake, hasa kuanzia kwenye kinena mpaka chini ya kitumbua. Ni kama alikuwa anahisi kama hali fulani ya kutekenyeka hivi na kusisimka kwa ajabu kweli kweli, kiasi kwamba hata nguo yake mwenyewe ilikuwa inamtekenya ndani kwa ndani. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo hali hiyo ilivyokuwa inazidi kusambaa katika sehemu mbalimbali za mwili wake, kuanzia shingoni mpaka kwenye uti wa mgongo na kusambaa kwenye mbavu na kifuani kwake, zile gota kwenye chuchu na maziwa yake makongwe. Hakika mama Hilda alijikuta katika hali ya ajabu kweli kweli, hali ambayo ilimfanya mkumbuke sana mumewe mzee Komba ambaye alikuwa amemwacha nyumbani. Mbona leo nanyegeseka sana, alikuwa anawaza vile mama Hilda huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye kifua chake na kujikamata ziwa lake moja na kisha akajibinya chuchu yake yeye mwenyewe, lakini hiyo haikusaidia lolote.
Ziada ilikuwa anajikuta akiwa anaongeza msisimko tu ambao uliokuwa unakimbilia kwenye kitumbua chake kule chini. Jamani, mbona leo nimeshikwa namna hii? Alikuwa anajishangaa vile mamake na Hilda huku akiwa anakaa vizuri na kuinua nguo yake upande wa chini, kisha alianza kupapasa chupi yake juu ya kitumbua. Alikuwa anafanya kama alikuwa anakipoza joto hivi ama alikuwa anakifutafuta hivi. Jamani, mbona naweza kubaka sasa mimi? Alikuwa anawaza vile mama Hilda ambaye alikuwa anaona kukipapasa kitumbua kilichokuwepo ndani ya nguo yake ilikuwa ni kazi bure kabisa. Kwa vile alipekenyua chupi yake na kisha kukiweka kitumbua wazi kabisa, na kisha alianza kujichezea kikonde mwenyewe, na kwa alikuwa anaanza kuvuta picha ya dudu la babu ambayo alikuwa ameiona muda mfupi uliopita. Babu, tayari dawa imefanya kazi, alipiga kelele vile mamake na Hilda ambaye sasa alianza kuona hata koo lake mwenyewe lilikuwa linakauka kwa kutamani maji. Mama Hilda hakupokea jibu lolote kwa babu Mabudi. Zaidi tu alimuona akiwa anaingia ndani, na tena hakushtuka kabisa kumuona akiwa katika hali ile ya kujipapasa kwenye kitumbua mwenyewe. Zaidi alimuona akiwa anatabasamu tu, na hapo ndipo mama Hilda alipogundua kwamba kumbe leo hakuitiwa kuja kupewa dawa, bali aliitwa kuja kupewa dudu. Haya mwanangu, kaa vizuri basi tukamilishe dawa, alizungumza pale mzee Mabudi huku akiwa anafungua kile kijipande cha nguo ambayo ilikuwa imefubaa kwa uchafu, na kisha alikitupa chini akibakia uchi wa mnyama kabisa, na dudu lilikuwa limesimama utazeni. Alikuwa ni kijana aliyekuwa na barehe leo. Kona vile mama Hilda kusubiri kuambiwa mara mbili, alilala chali na kisha kuipandisha zaidi ile nguo yake, na alikuwa anapekenyua zaidi chupi yake na kutanua miguu zaidi. Kamilisha dawa babu, kamilisha, kamilisha unavyoweza wewe. Leo mimi ni wako tu babu, nifanye unavyotaka, alizungumza vile mama Hilda akiwa anajikabidhi kwa babu ambaye alishuka juu yake na kisha kujipachika katikati ya mapaji ya mama huyu, na huku dudu kichwa wazi ilikuwa linatangulia na kuingia kwenye shimo lake mama Hilda. Mara baada ya kumwacha hospitali binafsi, dereva wake Reila alipatiwa vipimo. Soraya aliondoka mwenyewe kuelekea shambani katika mashariki ya mji wa Songea, na huku njiani alikuwa anahamisha mawazo kutoka kwa mgonjwa wake na kuyapeleka kwenye maisha yake binafsi. Hasa alikuwa anawaza juu ya kunusurika kuingiliwa mara mbili bila ridhaa yake, yani kubakwa, na sababu ya kunusurika ni kuokolewa na mtu huyo huyo mmoja ambaye alikuwa anamjua kabisa kwamba alikuwa ni yule kijana mpole. Alikuwa anawaza juu ya uchungu ambao angeupata kwa kuondokewa na usichana wake kwa kubakwa, na tena katika nyakati ngumu kama zile, kama ile ya kwanza ya kubakwa na vijana wanne na hii ya kuleweshwa kisha kubakwa. Yote alikuwa anayawaza Soraya, lakini yote kijana mpole akanisaidia. Alikuwa anawaza vile Soraya huku akiwa anaendesha gari kwa mwendo wa kasi, kwa sababu alikuwa ameshachelewa tayari kutokana na kutumia muda mwingi kumsubiri Leila na kumpeleka pale hospitali kwa ajili ya matibabu. Soraya alikanyaga peda ya mafuta ya gari hili Land Rover Discovery TDI, nalo likakanyagika kweli kweli na kuvuta mwendo zaidi. Hivi ni kwa nini yule kijana siku ile alikataa kabisa kuja nyumbani? Alikuwa anajiuliza vile Soraya huku akiwa analipita gari moja dogo Toyota Carina lilikuwa linatembea taratibu nyuma ya pikipiki mbili ambazo hizi zilikuwa zimebeba abiria wa kiume mmoja katika kila pikipiki moja. Hawezi kuwa anipendi. Mbona wanaume wengi sana wananipenda, ama yeye ananiogopa nini? Alikuwa anawaza vile Soraya na kisha akajicheka kidogo, na huku alikuwa anapunguza mwendo na kukata kona ya mwisho ya Chemchem. Ilikuwa ni mita chache kutoka shule ya msingi Chemchem ambayo hii iko mwishoni kabisa mwa kijiji cha Chemchem, na aliingia kwenye njia ambayo ilikuwa inapita pembezoni mwa mlima wa Matogoro na kufanya zile pikipiki mbili zimsogelee kabisa, na gari ambalo alikuwa amepishana nalo lilikuwa linabakia kule nyuma, lilikuwa linakuja taratibu nalo. Aniogope mimi nani bwana? Nikimwona nitamng'ang'ania sasa. Alikuwa anawaza vile Soraya huku akiwa anaongeza mwendo na kutimua vumbi kiasi cha kutoziona tena zile pikipiki nyuma yake kutokana na wingi wa vumbi ambazo alikuwa anazitimua. Soraya alikanyaga mafuta kwa nguvu kiasi cha kuanza kujiogopa tai mwenyewe, hasa alipoiacha ile safu ya milima na kuingia usawa wa mashamba ya Mahilo na kisha kukamata mteremko wa kuelekea daraja la mto Mahilo. Hivi hapa akitokea mtu ghafla tu ama mnyama wa porini si nitamgonga jamani? Hakumaliza hata kauli yake kuzungumza vizuri, macho yake akaona kitu ambacho hakuamini kabisa kama ni kweli ama lilikuwa ni wenge lake. Alikuwa ni kijana aliyevalia kaptula ya jinsi iliyokuwa imekatwa na kitu ambacho sio rasmi, na hukujua alikuwa hajavaa shati lolote na kufanya kifua chake kipana kilichojengeka kimazoezi kionekane vizuri kabisa machoni mwake. Lakini hilo halikuwa tatizo kabisa kwa Soraya. Tatizo ilikuwa ni sura ya kijana huyu. Ni yeye. Alipayuka vile Soraya huku akiwa anampita kijana yule kwa spidi ya ajabu sana kiasi cha kumfanya kijana yule aruke pembeni ya barabara na kumwaga maji ambayo alikuwa ameyabeba kwenye ndoo yake.
Na huku nguo zake nazo zilikuwa zinagaragara tu kwenye vumbi. Soraya akiwa ameshindwa kabisa kusimama kwa haraka, akaenda kusimama mbali wa mita kama 200 mbele yake. Alisimama na kisha kuangalia kwa nyuma kama ni kweli atamuona yule kijana ama lilikuwa ni wenge tu la mawazo ambalo lilikuwa limetokana na kumwaza sana kijana huyu, lakini kutokana na vumbi jingi ambalo lilikuwa limetanda hakuweza kuona kitu. Kwa vile lazimika kusubiri dakika nzima mpaka vumbi lilipoondoka, ndipo alipoona kwamba hakukuwa na mtu yoyote ule. Zaidi kulikuwa na pikipiki mbili ambazo zilikuwa zinakuja. Alikumbuka kwamba alikuwa amezipita wakati ule akiwa anamaliza kijiji cha Chemchem. Haya mawazo jamani yatanisababisha ajali mimi, alijisemea vile Soraya huku akiwa anakanyaga mafuta na kuondoa gari lake. Wakati ule tayari pikipiki zilikuwa zimeshamsogelea, lakini yeye hakujali. Aliondoka zake na kwa mwendo ule ule kuziacha nyuma zile pikipiki. Kama ungetokea nyumbani kwa Babu Mabudi wakati ule, kwa mbali ungeona moshi unafuka kwenye jiko la kuni nje ya kibanda hiki cha udongo, na sufuria kubwa jeusi lilikuwa limepakatwa na mafiga matatu ya mawe magumu, wenyewe wanaita maganga chuma. Usingeona dalili ya uwepo wa mtu, labda pale ambapo ungesogea karibu kabisa na kilinge kile ungeweza kuona kanda mbili mlangoni na ungejua kabisa kwamba kwa ndani kulikuwa na mtu, na tena alikuwa na mwanamke. Na hiyo yote ni kutokana na kijisauti cha kuugulia utamu. Kama sio wa kukunwa, basi ulikuwa ni utamu wa kutolewa mwiba hivi, na usingechelewa kugundua kwamba hakuwa peke yake. Yoyote alikuwa na kutokana na maongezi yasiyoeleweka yaliyokuwa yamesikika kutoka ndani, na yoyote alikuwa na kutokana na maongezi yasiyoeleweka yaliyokuwa yanasikika kutoka ndani ya kibanda hicho, sambamba na mtikisiko wa paa la kibanda hicho dhaifu. Babu, unaweza kuliko mume wangu. Fanya kwa nguvu babu, anasikia utamu. Ilikuwa ni sauti ya kike iliyokuwa inalalamika vile, na kama ungebahatika kuchungulia ndani humo ungejua kabisa kwamba alikuwa anafanya kitu gani. Hapo ungemuona mama yake na Hilda, mke halali wa mzee Komba mwenye mtoto na mjukuu. Alikuwa ameinama kwa kushikilia nguzo ya katikati ya kibanda kile, na kwa alikuwa ameachia makalio yake nyuma ambako alikuwepo Babu Mabudi ambaye huyu alikuwa amekamata kiuno cha mama huyu, huku dudu lake lilikuwa ndani ya kitumbua kilichokuwa kinaonekana kwa nyuma kutokana na kuinama sana kwa mama Hilda ambaye alikuwa anafanya mchezo ule kwa mtindo wa piga ni kupige. Pia na babu akitwanga ndani, pia anapeleka kwa babu, vitu vinagusana halafu mchezo unaendelea. Mchezo huu ulikuwa umeshadumu kwa dakika 20 sasa. Walikuwa wanatafuta nusu saa, walikuwa wanaendelea tu kubadilisha mitindo, yani mara mama Hilda apige magoti na kisha kubinua kiuno kwa nguvu, mara alale kifudifudi na nyingine nyingi ambazo alikuwa anaziweza kiasi cha kumfanya Babu Mabudi ajivunie kijiti chake cha linjumbwi ambacho kilikuwa kinafanya kazi kweli kweli. Na hata walipomaliza mzunguko wa kwanza pia hawakukaa sana, yani dakika 10 tu ziliwatosha kupumzika. Watu wawili walionekana kwamba walikuwa tayari kurudi kwenye mchezo. Ukweli Higino licha kulikumbuka sana lile gari kwamba ndilo alikuwa amepanda yule msichana wa Kiarabu miaka ile, lakini pia alimuona kabisa kwamba alikuwa ni yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa anaendesha gari hilo. Japo alikuwa anazidi kuwa mzuri wa sura, lakini hakuweza kabisa kufanya lolote mara baada ya kuona gari hilo lilikuwa linazidi kutiririka kuelekea darajani na kushindwa kabisa kuliona kutokana na mavumbi ambayo yalikuwa yanatimuliwa na gari hilo. Na kwa mbali akasikia ngurumo za pikipiki zilikuwa zinakuja upande wake, kwa aliona kwamba akikutwa pale barabarani itakuwa ni aibu kabisa kwake. Cha kufanya alizoa nguo zake haraka pamoja na ndoo yake, na kisha alielekea mtoni akipitia njia ya porini na sio barabarani tena. Na huku nyuma yake alikuwa anasikia pikipiki zilikuwa zinavuma kuelekea kule darajani. Higino alitembea taratibu huku akiwa anajiuliza kuhusu yule mwanamke aliyekuwa amemuona kwenye ile gari. Mbona yule demu kama ndio yule yule ambaye nilimsaidia Siba kuna yule wanaume wanne kule? Ama itakuwa ni mawazo yangu tu nini? Alikuwa anawaza vile Higino bila kujua kwamba alikuwa amepishana na mrembo Soraya ambaye kila siku alikuwa anamuwaza yeye zaidi ya mara mbili. Hata kama ni yeye kwanza atakuwa ameshanisahau kabisa mimi. Kama angenikumbuka si angesimama hapa sasa. Aliwaza tena vile Higino ambaye alifika mtoni na kisha kuanza kufuata na nguo zake taratibu, na huku alikuwa anatafakari tu kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa amepishana naye pale kwenye gari. Sasa huko atakuwa anaenda wapi huko? Alikuwa anajiuliza vile Higino akiwa anaendelea tu kufua nguo zake. Safari hii alikuwa hazifui, alikuwa anasuuza tu kuondoa tope kidogo ambalo lilikuwa limeshika kwenye nguo zile. Ila mimi bwana mjinga sana mimi. Alikuwa anawaza vile Higino na kisha kujicheka mwenyewe kidogo. Yeye unamwaza mtu muda wote ambaye yeye hakujui kabisa. Afu sikute kuna ile mtu lina faidi tu huko. Alikuwa anawaza vile Higino na kujikuta kama kuna kawivu kana usokota hivi moyo wake. Huku nyumbani kwa Bwana Mahmudi shughuli zilikuwa zinaendelea haraka haraka kama kawaida, Na huku mke wake alikuwa anahimiza na kusimamia vitu vipikwe, ili mradi ikifika saa 7 vitu vyo vimeiva tayari kwa wageni ambao walikuwa wanatarajiwa kufika pale nyumbani. Kwa upande wa mzee Mahmudi mwenyewe, alikuwa anashirikiana na mtoto wa shemeji yake yani Taaribu pamoja na vijana watatu ambao mzee Mahmudi aliwaalika kutoka kwenye kampuni yake ya usafirishaji, ukiachilia mbali kwamba walikuwa wanachinja mbuzi na kuchuna, lakini pia ndio watu ambao walikuwa wamewatumia kwenda kununua ng'ombe nusu na vinywaji vingi ambavyo havikuwa na vilevi. Wakati wote wa shughuli hizo Bwana Mahmudi hakujua kabisa mambo yaliyokuwa yanaendelea kwa mtoto wa shemeji yake yani Taaribu. Mzee alikuwa anamuona tu akiwa anatazama simu yake mara kwa mara na kisha kuirudisha mfukoni, na kuna muda alikuwa anapokea ama kutuma ujumbe na kisha kurudisha simu mfukoni. Na hata alipokuwa amepigiwa alikuwa anasogea pembeni na kwenda kuzungumza na simu ile kisha kurudi na kuendelea na kazi kama kawaida. Hakika kama angekuwa anajua Bwana Mahmudi, basi angeidabua simu ya Taaribu mara moja. Kwa mfano, wakati ameshapeleka nyama ya mbuzi ambayo alikuwa ameshaisuza na kisha kuikatakata, Taaribu alipigiwa simu, lakini hakuipokea mpaka alipopeleka mzigo. Alitoa simu yake na ilikuwa imeshakatika tayari. Akaelekea chumbani kwake na kisha kupiga simu ile. Niambie Zido, alizungumza pale Taaribu kwa sauti ya chini mara baada ya simu ile kupokelewa. Kwa tayari ameshaingia kwenye 18. Sisi tunamteka na kisha tunapiga simu kwa mjomba wako, ama unasemaje? Ilisikika vile sauti ya Zido akiwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilionyesha kitetemeshi cha kufanya tukio lililokuwa kinyume na sheria. Kwani mpo wapi sasa hivi? Aliuliza pale Taaribu kwa sauti ile ile ya kudong'ona. Yaani hapa tupo kwa juu tunamuona kabisa kule shambani kwake kule. Ameshapokelewa na wale jamaa wawili ambao walituambia wale wanashusha miche ya miti kutoka kwenye gari lake. Alijibu vile Zido kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imemezwa na pumzi ya hofu hivi. Punguza uoga wewe. Sasa hakikisheni mnamdhibiti vizuri huyo, nami nitamshawishi mjomba atoe pesa haraka sana kusudi Soraya aachiwe. Alizungumza vile Taaribu kwa sauti ile ile ya kudong'ona. Basi po wanaona wanasomba miti kupeleka eneo la kupanda hivi. Mimi sasa nawaambia jamaa waende wakaanze kuwavamia pale pale, halafu mmoja mshike Soraya. Alizungumza vile Zido kwa sauti iliyokuwa na mcheche wa hofu hivi. Sijui hata ni kwa nini alikuwa anafanya vile. Basi poa, afanyeni hivyo na tena iwe haraka kabisa kabla ugeni haujaingia hapa nyumbani. Hapo ndo watatoa pesa haraka kusudi shughuli yao isiweze kuharibika. Alizungumza vile Taaribu na kisha alikata simu na kurudi kazini, na leo hakutaka kabisa kukaa mbali na mjomba wake ili kusudi ausuke vizuri mpango ambao alikuwa anaufanya. Leila akiwa kule hospitali alikuwa anaendelea tu kupata matibabu kwa kutundikiwa drip huku akiwa anasubiri majibu ya vipimo vyake. Hivi imekuwaje nimeumwa tumbo la ghafla kiasi hiki? Alikuwa anajiuliza vile Leila huku akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ya vyakula ambavyo alikuwa amekula kutoka jana usiku akiwa nyumbani kwake, na huku akiwa anajaribu kuwaza ni kipi ambacho kilikuwa ni kibaya ambacho kilikuwa kimemsababishia apate tumbo la kuhara namna ile. Lakini ukweli hakukuwa na hata kimoja ambacho kingeweza kumfanya vile, kwa sababu vile vyakula ambavyo alikuwa amekula nyumbani kwao vilikuwa ni vyakula vya kawaida tu ambavyo kila siku anakula. Ama itakuwa ni ile juisi ya Taaribu nini? Alikuwa anajiuliza vile Leila na kuvuta kumbukumbu ya kwamba hata Taaribu mwenyewe alikuwa anainywa pia ile juisi. Sasa ni kitu gani ambacho kitakuwa kimesababisha mimi niumwe tumbo? Ukweli lilikuwa ni swali ambalo lilimshinda hata Leila kumpatia majibu. Lakini sio kwa muda wote alikuwa hajapata jibu Leila, kwa sababu dakika 10 tu mbele alikuwa ameshapata majibu. Vipimo vinaonyesha kwamba umekunywa kinywaji chenye caustic 50%, magadi soda 25% na vitu vingine vingi ambavyo hupatikana kwenye vitu kama sabuni na dawa za kufulia. Alizungumza vile daktari aliyekuwa ameshika karatasi fulani, na hapo Leila alivuta kumbukumbu kama alikuwa ameshika vitu kama hivyo. Inawezekana nikawa nimelamba sabuni wakati wa kuoga, alikuwa anajiuliza vile Leila kwa sauti yenye mashaka mwenyewe. Hapana, hicho ni kiwango kidogo sana ambacho hakiwezi kukufanya uharishe namna hii. Hapo lazima utakuwa umekula ama kunywa kinywaji ama chakula chenye vitu hivyo, alifafanua vile daktari ambaye pia alianza kumpatia dawa Leila ambazo zingefunga kuharisha na kumzuia maumivu, na kisha wakampumzisha kidogo. Soraya akiwa hajui kabisa kilichokuwa kinaendelea kule nyumbani. Sasa alikuwa na vijana wawili wakitawanya kwenye mashimo ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya kupanda miti hiyo ya matunda. Na huku alikuwa anaendelea tu kuwaza kuhusu yule kijana ambaye alikuwa amemuona kule barabarani na kisha kutoweka ghafla. Ina maana kwamba mimi nimechanganyikiwa jamani au? Alikuwa anajiuliza pale Soraya ambaye hata kama ni kweli alimuona yule kijana na kumsababisha kuanguka, ni kwa nini hakwenda kumtazama pale pale? Ukweli hilo hakulifikiria kabisa msichana Soraya. Etwe kaka, hivi kuna mkaka mmoja anaishi kule ng'ambo kule?
Aliuliza vile Soraya wakati wakiwa wanaendelea na kazi ya kuweka miti kwenye mashimo. Ndio, anakaa kwenye shamba lake kule ng'ambo kule, alijibu vile mmoja wao. Huko leo alikuwa na faida kuiona sura nzuri ya msichana huyu ambaye yani alikuwa hajavaa kile kitambaa chake cha usoni kile. Wewe unasema kweli? Aliuliza vile Soraya huku mlipuko wa mshangao wa furaha ukionekana wazi usoni mwake. Ndio, si ndio yule kijana ambaye kwao ni Luhila sekondari kule, na tena tumemwacha mtoni alikuwa nafua, alizungumza vile mwingine na mmoja alidakia. Kwani vipi bosi, unamdai tu kuletea haraka? Aliuliza vile mwingine kwa shauku. Sijui alikuwa amechanganyikiwa na uzuri wa msichana huyu ambaye ni mara chache sana kumuona hivi, ambaye sasa alikuwa ameacha tabasamu pana sana ngavu katika uso wake. Lilikuwa na kila dalili ya msisimko wa moyo ambao ulikuwa unatokana na jibu ambalo alikuwa amepewa la kuhakikishiwa kwamba anaweza kumpata mtu ambaye alikuwa anahisi kwamba ni yule kijana mpole. Ukweli Soraya kwa jibu hilo ambalo alikuwa amepewa kuona kabisa umuhimu wa kuendelea kukaa pale zaidi tu ya kwenda kumuona kijana ambaye alikuwa anamtafuta kwa miaka mingi iliyopita. Lakini kabla hajaomba kuelekezwa yule kijana mpole, mara wote wakasikia mungurumo wa pikipiki. Waligeuza shingo zao na kisha kutazama kule ngurumo zilipokuwa zinatokea, na wakaziona pikipiki mbili zikija kule shambani kwao, na huku kila pikipiki moja ilikuwa imekaliwa na watu wawili na kufanya jumla yao kufika watu wanne ambao walikuwa na vijana wenye miili iliyokuwa imeshiba, ambao walikuwa wameziba nyuso zao kwa kofia za soksi ambazo zilikuwa na rangi nyeusi, ambazo hizi zilikuwa zimebakiza sehemu za midomo pamoja na macho tu. Hapo Soraya akajua kabisa kwamba tayari alikuwa kwenye hatari. Na kweli wakati Soraya akiwa kwenye tahadhari kubwa sana ya ugeni ule, wale vijana hawakuonyesha tahadhari yoyote. Zaidi tu waliangalia zile pikipiki na wapanda pikipiki zilikuwa zinaingia kwa spidi mahali pale, na walipowasogelea wale wapanda pikipiki waliobebwa kama abiria, hawakusubiri kabisa pikipiki zisimame vizuri, waliluka kwa haraka sana, na mmoja wao alimfuata Soraya ambaye kuona vile akajaribu kukimbia lakini hakufika mbali, alijikwaa na kisha kuanguka. Na wale vijana wawili wa pale shambani kuona vile wakataka kukimbia, lakini tayari walikuwa wameshazingirwa na wale vijana watatu waliokuwa wamebakia na kuanza kuwashusha vipigo, huku Soraya ambaye alikuwa ameshikiliwa akiwa anashuhudia tu. Jamani nyie majambazi, si mseme tu mnataka kitu gani kuliko kutupiga, alilalamika vile Soraya huku akiwa anajaribu kujipapatua kutoka kwa yule mtu mmoja ambaye alikuwa amemshushia konde zito Soraya ambalo lilikuwa limetua mgongoni. Tulia wewe, zamu yako bado, alizungumza vile yule jamaa aliyekuwa amemtwanga Soraya ambaye aliachia yowe la uchungu kweli kweli. Kipigo kwa upande wa wale vijakazi wake wawili kiliendelea kisawasawa mpaka mmoja alipoona kwamba wakizubaa wataangamizwa. Kwa hivyo kilichotakiwa pale ilikuwa ni kila mmoja kutetea nafsi yake tu. Hapo mmoja wao akiwa anaendelea tu kupokea kipigo, alichota udongo laini, yani vumbi, na kuwamwagia wale jamaa waliokuwa wanamtwanga ambao hawakutegemea kabisa tukio hilo, na ile tu kutamaki tayari vumbi lilikuwa kwenye macho yao. Kwa hivyo walishindwa kabisa kuona kwa sekunde kadhaa wakiwa wanahangaika tu kufuta vumbi katika macho yao. Yule jamaa alipata nafasi ya kukimbia kuelekea mtoni, na huku yule mmoja aliyekuwa na kijakazi mwingine alishangaa kwa tukio hilo la ghafla, na kabla hajapata jibu imekuwaje kuwaje, alisukuma kwa nguvu na kisha kuanguka chini. Ile tu anainuka na kumkabili yule kijakazi, tayari alishatoka mbio kuelekea upande ambao alikuwa amekimbilia mwenzie, ambako huko kulikuwa na upande wa kule mtoni. Walimwacha bosi wao Soraya akiwa amezungukwa na vijana wale wanne peke yake. Wale vijakazi walitimua mbio bila kugeuka nyuma. Hata walipokimbia umbali wa mita kama 300 hivi, walikuwa wameshafika kabisa kule mtoni, na bila kujiuliza walitumbukia mtoni na nguo zao kwa ajili ya kuvuka. Hoya vipi nyie, mbona hivyo? Kwani kuna samba huko? Aliuliza vile Higno ambaye hawakumuona mwanzo. Majambazi wamevamia bosi wetu huko juu, alizungumza vile mmoja wao huko akiwa anavuka mto. Sasa mbona mnamkimbia badala ya kumsaidia? Aliuliza vile Higno ambaye ndio kwanza alikuwa anamalizia kufua nguo zake kwa mara ya pili. Bosi wetu ameshikwa kule, ni yule msichana mwenye gari lake la kijani yule, alizungumza vile yule jamaa ambaye alikuwa anamalizia kuvuka mto huku nguo zake zilikuwa zimeloa vibaya. Wana bunduki au majambazi? Aliuliza vile Higno. Hapana, wana bunduki, wanapanga tu halafu wanapiga kinoma yani, alizungumza vile mwingine ambaye pia alikuwa anamalizia kuvuka mto ule. Ngoma bado ilikuwa ni nzito kwa upande wa Mama Hilda pamoja na Mzee Mabudi ambao sasa walikuwa ndani ya kibanda wanakula makande kwa pamoja, na kulikuwa ni uchi wa mnyama kabisa, ikiwa ni sehemu ya mapumziko yao ya dakika 10 kabla hawajaingia tena kwenye mchezo kwa mara ya 4. Hauwezi kuamini, licha ya kupewa dudu kisawasawa, lakini bado kila mmoja wao alikuwa anatazama kiungo cha uzazi cha mwenzake kwa macho ya matamanio. Ilifika muda waliona kama zile kande zilikuwa zinawachelewesha hivi kuendelea na mchezo, Kwa hivyo aliweka sahani pembeni na kuanza kazi tena. Dakika 15 mbele mamake na Hilda alianza kuona kitumbua kilikuwa kinachemka kwa joto kali. Hili lilikuwa linatokana na ukavu wa ghafla ambao ulikuwa unatokana na kusuguliwa kwa muda mrefu kweli kweli. Chomoa kwanza babu, ipoe, alizungumza vile mama Hilda kwa sauti ambayo ungeshindwa kabisa kuifafanua kama ilikuwa ni sauti ya maumivu ama ni ya utamu. Ni kweli babu alichomoa kama alivyokuwa ameambiwa, lakini muda ule ule mama Hilda alibadilisha mkao na kisha kuenika kitumbua chake ili babu apeleke dudu. Na alipopeleka tena kwa dakika kadhaa, mama Hilda akalalamika tena kwamba kitumbua kilikuwa kinawaka moto, lakini kuna muda babu hakumsikiliza kabisa. Aliendelea tu kukandamiza huku mama huyu alikuwa anaendelea kulia tu. Inauma lakini tamu babu. Huo ndio ulikuwa ni wimbo wa mama Hilda wakati mzee Mabudi alikuwa anaendelea kusokomeza dudu kwenye kitumbua kikavu cha mama Hilda. Leila akiwa amepumzika kwenye kitanda cha hospitali huku akiwa anaanza kujisikia nafuu, akiwa anaendelea tu kuvuta kumbukumbu za kitu gani alichokuwa amekula kilichomsababisha kuhara namna ile. Ghafla akaikumbuka juisi ya Taaribu. Hata kama yeye alikuwa anakunywa ile ile, mbona ile alikuwa ametoka nayo kule chumbani kwake? Alikuwa anawaza vile Leila akiwa anatilia mashaka ile juisi ya Taaribu. Lakini hapana, mbona sikusikia kabisa utamu wa sabuni kwenye ile juisi? Alikuwa anajipinga mwenyewe juu ya mawazo yake Leila. Nyumbani kwa Mahmudi shughuli zilikuwa zinaendelea kama zilivyokuwa zimepangwa. Hakika kama Soraya angeingia pale mida hiyo, angeshangaa sana kwa jinsi palivyokuwa pameandaliwa. Ukiachilia mbali wageni waliokuwa wanaanza kuingia pale ndani, jinsi palivyokuwa pamepambwa, lakini pia palikuwa pametapaka harufu nzuri ya vyakula vya kila aina. Wageni waliokuwa wanaingia mida hii walikuwa ni wale wa upande wa Mahmudi mwenyewe, ambao sasa alikuwa amekaa nao sebuleni pamoja na Taaribu na kuzungumza nao hili na lile. Na ghafla ukasikia sauti ya kulalamika kutoka kwa mke wa mzee Mahmudi, yani mamake na Suraya. Wote waligeuka na kutazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Ulikuwa na upande wa korido la vyumbani, na huko Taaribu alikuwa anajisemea tu moyoni, yes, mambo yameshajipa sasa. Hapo wote wakamwona mama Suraya akiwa anakuja mbio mbio akiwa na simu ya mume wake mkononi, na uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kwamba alikuwa katika mashaka makubwa mno. Babu Suraya anajuta kupakia simu yako mume wangu. Majambazi wamemkamata Suraya huko, alizungumza vile mamake na Suraya huko sauti yake ilikuwa inaambatana na kilio. Mzee Mahmudi aliinuka haraka na kisha kumsogelea mke wake aliyekuwa anakuja pale sebuleni, na kisha alichukua simu yake kutoka kwa mke wake. Wanataka kuzungumza na wewe, alizungumza leo mama Suraya kwa sauti ile ile ya kilio, na huko mikono yake alikuwa anaipeleka kichwani tu. Kelele za nini sasa? Mnamwaga mchele kwenye kuku wengi hapa, alijisemea vile Taaribu kimoyo moyo, huku usoni alikuwa anajifanya kama alikuwa katika mshangao hivi. Mahmudi akiwa mwenye hofu na wasiwasi aliweka simu ile sikioni na kisha kuongea mara moja. Halo, mna shida gani na binti yangu? Alizungumza vile kisha alikuwa anaonekana kutulia kimya akiwa anasikiliza tu kilichokuwa kinaongelewa na mpigaji wa simu hiyo. Na mara baada ya sekunde kama 30 hivi alisikia tena mzee Mahmudi akiwa anazungumza kwa mara ya pili. Fedha nitawapatia, lakini nawaomba msimdhuru mwanangu. Lakini pili, naomba nusu saa tu nikusanye hiyo pesa na kisha mtapewa, alizungumza vile Mahmudi na kisha kusikiliza jibu la ombi lake. Inaonekana alikuwa ameshakubaliwa, maana alikata simu na kisha kumtazama Taaribu na kisha akamwonyesha ishara ya kumuita hivi. Taaribu akiwa anajua kwa sasa anaenda kupewa fedha ya maana, aliinuka na kisha kumfuata mjomba wake huku akiwa anajitahidi kuificha furaha yake isionekane wazi usoni mwake, na kwa mama yake na Suraya alikuwa anaendelea tu kuporomosha kilio. Na tayari wanawake wengine ambao walikuwa wameshafika katika kundi la wageni na wafanyakazi wale walikuwa wamefika na kisha kumchukua mama huyu kumpeleka kwenye chumba cha wageni na kumtuliza, japo ilikuwa na kazi bure kwa sababu alikuwa anaendelea tu kulia vile vile. Wageni waliokuwa pale sebuleni walikuwa wameshahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo waliinuka wawili watatu na kisha kujiunga na Taaribu wakiongozana pamoja na mzee Mahmudi. Waliingia ndani ya ofisi yake pale nyumbani kwa mzee Mahmudi. Ni kitu gani kimetokea bwana Mahmudi? Aliuliza vile mmoja kati ya wale ndugu na jamaa waliokuwa wamejiunga pamoja na Taaribu na mjomba wake, yani bwana Mahmudi, ambaye huyu alikuwa ameonekana kubeba sura ya fadhaha na yenye wasiwasi wa ghafla kweli kweli. Mwanangu ametekwa na majambazi wanahitaji milioni 100 ndani ya nusu saa tu. Wameagiza nisimwambie mtu yoyote wala kutoa taarifa kituo chochote cha polisi, na nikifanya hivyo anasema kwamba watamuua mwanangu. Alizungumza pale Mahmudi kwa sauti iliyokuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechanganyikiwa na tukio lile la kutekwa kwa mwanae, na kwa alikuwa anaelekea ukutani kulikokuwa na picha yake kubwa. Alitoa ile picha na hapo watu waliona kipande cha mbao kilichokuwa kimepachikwa mfano wa kizibo cha dirisha la kabati.
Hata Taaribu ambaye alishawahi kuingia mle ofisini mara kwa mara akaonekana kushangazwa na muonekano wa ile taswira. Akaonekana kushangaza na muonekano wa ile taswira. Wewe unaonaje bwana Mahmudi? Kwamba ni vyema kufuata maagizo yao ama tutumie huu muda kwa taarifa polisi ili, alizungumza yule mmoja kati ya wale watatu waliokuwa wameingia mle ofisini. Lakini kabla hajamaliza Taaribu alidakia pale pale haraka. Anko, usijaribu kabisa kuwazunguka. Hawa watu wanaweza kummaliza kabisa Soraya, alizungumza vile Taaribu kwa sauti ya kukurupuka kiasi cha wote kumtazama kasoro mzee Mahmudi mwenyewe ambaye alikuwa anafungua kile kimfuniko cha mbao pale ukutani na kukuta kimlango cha chuma ambacho hiki kilikuwa na funguo ya ndamba. Sikilizeni jamani, hata kama una mpango wa kupeleka hiyo fedha ni muhimu sana kushirikisha jeshi la polisi. Inawezekana kabisa watekaji wakaamua kumuua Soraya hata kama watapata hiyo pesa, ikiwa ni kwa lengo la kufuta ushahidi kwamba Soraya asije kutoa siri huku, alizungumza vile ule mzee aliyokuwa ameshauri mwanzo. Ni kweli kabisa, na hilo ni wazo zuri sana. Maana wamesema kwamba nimkabidhi Taaribu hizo pesa. Kwa hivyo basi Taaribu akiondoka kuwapelekea na polisi nao waanze kumfuata Taaribu nyuma nyuma, alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anamtazama ule mzee aliyokuwa ametoa ushauri. Wakati ule Taaribu alikuwa anachezea tu simu yake kwa haraka sana kisha kaiweka mfukoni. Wazo hilo lilikuwa ni zuri sana kwa Mahmudi ambaye alifungua ile kabati na kisha kutoa maburungutu 80 ya fedha. Zilikuwa ni noti za shilingi 10,000 10,000 na kila fungu lilikuwa na jumla ya shilingi milioni 1, na kisha aliweka mezani akiwa anasaidiwa na Taaribu na wale wazee wengine. Alipomaliza akatoa simu yake na kisha kuanza kutafuta namba ya mkuu wa polisi ambaye angemsaidia katika suala hilo la kumwokoa mwanae. Huku Taaribu alikuwa anaonekana kuingiwa na uso wa mashaka kweli kweli. Nadhani huyo mkuu anaweza kunisaidia, alizungumza vile Mahmudi ambaye alikuwa ameipata namba ya simu ya RTO, yani Regional Traffic Officer, kamanda wa usalama barabarani mkoa. Ndiye mtu ambaye alikuwa amezoeana naye sana kupita kiasi kutokana na kazi zake za kibiashara za usafirishaji. Hapo ndipo Taaribu akajua kabisa kwamba mpango wake wa kwanza wa kupata pesa ambazo alikuwa anaziona mezani unaweza ukashindwa na pengine ukafanikiwa mpango wa pili ambao ni wa kumuua Soraya. Kabla Taaribu hajamalizia neno lake, mara simu ya Mahmudi mkononi mwake ilianza kuita, na alipoitazama ikaonyesha kwamba mpigaji wa nambari ile walikuwa ni wale watekaji ambao walikuwa wamempigia mwanzo. Hao wanapiga tena, alizungumza vile Mahmudi kwa sauti iliyokuwa imejawa na mashaka, na kwa alikuwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni. Lakini nilisema kwamba mnipatie muda wa kukusanya kwanza hiyo pesa. Sasa mbona, alizungumza vile Mahmudi kwa sauti iliyojawa na wasiwasi kabisa. Sikiliza we mzee, najua una mpango wa kuambia polisi. Sasa wakifanya kama unachotaka kukifanya, usilete kabisa hata hiyo pesa. Subiri taarifa ya polisi ya kuokotwa kwa mwili wa Soraya. Ilisikika sauti ile nzito ya kiume ambayo ilikuwa imeambatana na kilio cha mbali cha Soraya akiwa analalamika kweli kweli. Niacheni jamani, niacheni. Hapo mzee Mahmudi aliingiwa na hofu kubwa zaidi. Tafadhalini jamani, msimzuru mwanangu. Sitoenda polisi wala sitotoa taarifa polisi. Nampatia Taaribu pesa na zileta sasa hivi, alizungumza vile Mahmudi, na kabla hata hajamaliza kuzungumza mara akasikia kishindo cha kama vile simu ilikuwa imedondoka chini, na simu ilionyesha kwamba ilikuwa imekatika pale pale. Hizi ni milioni 80 hizi. Wacha nipige simu pale Msamala stendi walete milioni 20 haraka, ili kusudi Taaribu aende haraka na hizi pesa. Wamesema kwamba watamuua mwanangu kama nikitoa taarifa polisi, alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anabofya simu yake na kupiga kwenye ofisi yake ya Msamala stendi pale. Wakati ule ule mzee Mahadhi na mwanae Idi walikuwa wameshakutana na wazee wa baradha, walikuwa wanaingia kwenye gari yao na kuanza safari ya kuelekea kwa bwana Mahmudi pale nyumbani. Kijana umechukua maamuzi mazuri sana kumchumbia Soraya binti wa Mahmudi. Ni msichana mzuri sana ambaye anajiheshimu na wala hajawahi kabisa kusikika hata mara moja amefanya yale ya kipuzi ambayo yanachukiza yale kama ambayo wanafanya wanawake wengine. Alizungumza yule mmoja kati ya wale wazee waliopanda kwenye gari la bwana Mahadhi na Idi alikuwepo ndani yake. Alikuwa anachekacheka tu kicheko cha ushindi. Na tena ni heshima kubwa sana kwa Idi kumchumbia binti wa bwana Mahmudi. Nimepata kesi nyingi sana za vijana walioshindwa kupata nafasi hiyo, alizungumza vile mzee mwingine, kwa sababu mle ndani ya gari walikuwa ni watu wanne. Yani alikuwepo mzee Mahadhi, walikuwepo wazee wengine wawili pamoja na kijana Idi ambaye bila kutafuna karafuu ambazo alikuwa anatafuna, basi mle ndani ya gari dogo wote wangekuwa wameshalewa kwa harufu ya pombe ambayo Idi alikuwa nayo. Ni kweli kabisa bwana, maana ilisadikika kwamba mzee Mahmudi ndio anayemshawishi mwanae kwamba wakatae vijana wa Kiswahili. Iko ni sehemu ya ubaguzi wa rangi kwamba sisi weusi bwana tusimuoe binti yake, alizungumza vile mzee yule wa kwanza. Lakini mbele ya mwenyekiti sidhani kama ataleta ujanja wake kama huo, Alizungumza vile mzee Mahadhi ambaye ndiye alikuwa dereva wa gari ambalo lilikuwa ni gari la pili kutoka nyuma katika magari matano ambayo walikuwa nayo katika safari ile. Mbona yeye mke wake ni mngoni kabisa, tena ni mweusi kabisa? Kwa nini amzuie mwanaye asiolewe na mtu mweusi? Alizungumza pale Idi ambaye uongeaji wake na sauti yake, kama wale wazee wangekuwa makini basi wangegundua kwamba Idi alikuwa ameelewa sana pombe muda ule. Badala yake walicheka tu kwa kumuunga mkono Idi. Wala usio na wasiwasi kabisa kijana, kwa mwenyekiti amekwama tayari. Namfahamu vizuri sana yule mzee kwa maneno yake ya busara pamoja na mitego. Alizungumza vile mzee mwingine huko safari ilikuwa inaendelea bila kujua kwamba huko kwa mzee Mahmudi mambo yalikuwa yameshaanza kuharibika tayari. Leila tayari alikuwa ameshapata nafuu na maumivu kuisha kabisa, kwa vile aliruhusiwa kuondoka pale hospitali, naye akaona kwamba itakuwa ni vyema kama ataelekea nyumbani kwa bosi wake akawajulisha hali yake na kisha sasa aende nyumbani akapumzike. Leila akiwa njiani alikuwa anaendelea tu kutafakari hili na lile juu ya sabuni aliyokuwa amekula na kumvuruga tumbo. Hakika licha kuwaza kwa muda mrefu, lakini alikosa kabisa majibu. Lakini Leila alipofika nyumbani kwa mzee Mahmudi au ikulu ya Mwarabu kama wengi walivyokuwa wanapenda kupaita, na kukuta kwamba kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea pale nyumbani. Kwanza alikuta maandalizi kama vile kulikuwa na sherehe ndogo hivi, kwa vile mtafuta Subira mfanyakazi wa Soraya yani Yaya, na kisha kumuuliza, ndugu yangu, kuna mambo makubwa sana yametokea leo. Mwezi wa leo yule kijana Idi anakuja kuleta barua ya posa hapa. Wakati huo Soraya mwenyewe ametekwa na majambazi. Alizungumza vile Subira kwa sauti iliyojaa msisimko. Subira huyu ni yaya wa Soraya, kutoka Soraya akiwa ni binti mdogo sana. Mbona makubwa jamani? Soraya kutolewa barua na Idi, afu Soraya tena katekwa na majambazi. Alikuwa anashangaa vile Leila, na kwa haraka sana akaanza kuchezesha akili yake. Nimetoka nyumbani nikiwa mzima kabisa, nikashikwa na tumbo la ghafla la kuharisha na nikashindwa kumpeleka Soraya shambani. Soraya ametekwa na majambazi. Mbona kama kuna mchezo umechezeka hivi? Kwani Soraya mwenyewe anafahamu kama leo atatolewa barua? Alikuwa anawaza vile Leila, ajue wapi wenzako wanataka wamshtukize tu kusudi ashindwe kukataa. Alizungumza vile Subira na kumfadhaisha Leila. Ina maana kwamba bosi ameshindwa kabisa kuelewa kwamba Idi ni kijana mbaya sana kwa Soraya. Alizungumza vile Leila. Lakini mimi na mashaka sana na Soraya. Wanadhani atakuwa amegundua kwamba nakuja kutolewa posa na kujisingizia kwamba ametekwa? Aliuliza vile Subira kwa sauti ya chini. Eti, hebu ngoja kwanza najaribu kumpigia. Alizungumza vile Leila huku akiwa anatoa simu yake, na kisha wote walisogea pembeni zaidi, huku Leila alikuwa anabofya simu yake na kuipiga namba ya Soraya. Je, itapokelewa simu hiyo ama namna gani? Tukutane katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani. Mimi ninaitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.